Tuelekee Ufaransa ambapo wakati serikali ya Ufaransa inatafuta mbinu za kumaliza maandamano yaliyochochewa na kuongezwa kwa bei ya mafuta ya dizeli katika jitihada za kukabiliana na uchafuzi wa mazingira, wanafunzi katika shule za sekondari nao wanaandamana kupinga mageuzi katika sekta ya elimu. Mamia ya wanafunzi wameandamana kote nchini Ufaransa. Mjini Paris, polisi wamefunga barabara katika jaribio la kutibua maandamano hayo. Shule moja imeharibiwa vibaya mjini Paris na wanafunzi waliokuwa wakiandamana. Waziri wa mambo ya ndani wa Ufaransa, Christophe Castaner, akikagua magari na vyombo vingine vya usalama vinavyoweza kutumika kukabiliana na waandamanaji, ameonya wanaopanga maandamano akisema kwamba serikali ina taarifa ya waandamanaji wanaopinga nyongeza ya bei ya mafuta ya dizeli kukusanyika kesho Jumamosi mjini Paris. Picha na video ambazo zimesambaa kwenye mitandao ya kijamii zinaonyesha wanafunzi waliopiga magoti na kuweka mikono nyuma ya vichwa vyao wakati polisi walipokuwa wanawatawanya. Maandamano ya Ufaransa yalianza Novemba 17 kwa lengo la kupinga ongezeko la ushuru kwa mafuta ya dizeli, lakini sasa yamegeuka na kuwa vuguvugu linalompinga Rais Emmanuel Macron. Wanaoandamana wana hasira kutokana na hali ngumu ya kiuchumi na kile wanachokitaja kama utawala wenye sera zinazowapendelea matajiri na kuwanyanyasa watu maskini.